Asante. Hivi ni kwa kunificha kweli Aisha shoga yangu wewe? Ni wa kunificha kweli mimi?
Nini tena?
Kwa nini siku zote uniambii kama Nyasi mimi ni ndugu yangu? Tunakwenda sehemu wote, tunatembea pamoja, tunakunywa pamoja. Siku zote tuko wote. Unashindwa kuniambia kama Nyasi ni ndugu yangu kweli Aisha? Kwa nini unanificha lakini?
Hata sijui nianzie wapi shoga yangu. Sijui kweli, sikatai. Hichi kitu mimi nakijua, hili swala mimi nalifahamu. Mimi kwani shoga yangu kwanza natakiwa ujiulize tunaongea mangapi, tunafanya mangapi? Kwa nini kuficha swala kama hili? Lakini nilishindwa kwa sababu hili swala lilikuwa linamhusu mume wangu. Yeye ndiye anayejua mambo yote ya pale nyumbani kwenu. Yeye ndiye anayejua pale Nyashi kameta kwa sababu alometa pale kuishi. Na yeye huyo huyo ndio aliambiwa na mama yake Nyashi kwamba sija kaongea kitu kwamba nyinyi na Nyashi kuna undugu kati yenu.
Mimi naona pointi nzuri aliongea kaka Maegi, hii nyumba isiuzwe.
Kwa ni jambo zuri. Mimi nashangaa familia hii ina shida gani? Ingekuwa kwamba limekubalika hiyo kwamba hii nyumba ya familia nzima tunapangisha nyumba nzima, alafu mwisho wa mwaka tunakutana, ile pesa tunagawana kama vile mishahara, kwa sababu mimi nishashuhudia nyumba nyingi wanafanya hivyo, na hiyo pesa ikiwekwa kwenye akaunti haitolewi bila zaidi ya watu wawili hadi watatu, kwa sababu kuna pale wameweka kabisa watu wanaenda kusaini, bila huyu na huyu haitoki ile pesa. Lakini kafanya, si umeona alipofika pale kivuruge.
Kwa kaliweka siri, lakini mimi nilikuja kulitambua hicho kitu, nikumuomba aweke wazi sija katokea shida baadaye. Na akaniambia yeye mwenyewe kwamba ninyamaze kimya, ipo siku yeye mwenyewe ataleka sawa. Nadhani ndio leo imefika. Lakini wala sio kwamba nilipanga kuficha shoga yangu. Mimi ndio nilifanya mpaka kwanza swala likajulikana. Sasa mimi ndio nilimuomba aje aliongee, aseme ukweli.
Umefanya vibaya sana Aisha shoga yangu.
Nisikilize mpenzi wangu. Ili swala hata situgombanishe. Tusameane, yani swala dogo sana hili. Na ukiangalia mimi nishindwa kuliingilia kweli. Mume wangu kama unavyomjua alivyokuwa mtata. Angesikia mimi nimeongea swala kwako. Nisamehe shoga yangu kwa hilo, wala kuwa na amani.
Sasa njaa inanipiga. Mbona mpaka sasa hakuna hata dalili ya kupika hapa?
Sasa bla zangu nimekwambia toka kule. Twende tukale. Unategemea kuja kula chakula humu. Hivi hao watakuita kwenye chakula?
Ah, we. Hapa bana. Dakika chache kidogo nibakisha, naweza akasema nikachukue kitu cha kula, ila siwezi kwenda. Hapa ukiondoka tu hapa wanaweka madudu makubwa zaidi ya yale. Unaona hapa mzee, baada ya kupiga hii tu na hivi tumeweza kuruka tu tumeingia. Hapa ukiondoka wachukua mganga mkubwa zaidi ya huyu. Ah, oh. Hapo patakuwa paingiliki.
Sema kwa hapo nakuaminia bla zangu. Lakini cheki unanipa shida sasa hivi. Njaa inakuuma na nilikupa hela umeenda kunywa madude yako.
Hivi nina pakti hapa, na pakti mzee. Msosi upo, chakula msosi upo. Hii nimekunywa inaitwa mamposa. Hii inaitwa mamposa hii wewe. Ah, dawa yao pale hiyo bomba na kwenda na lidumu na chota maji na kunywa, unakuwa unakunywa maji tu. Kunywa maji yakijaa unajitapisha, unarudi tena unakunywa, unakuwa unakula kula unashiba muda wote.
Sikia wengi, usifikirie sisi ndugu zako vibaya. Eh? Haya maamuzi tuliyoamua, inafika kipindi utumia wakati mgumu, maamuzi ya kiume. Tunauza nyumba, kila mtu anapata chake, unakata zako huko pembeni. Safi. Unakula la katika maisha yaliyokuwa katika mwanga bora. Unasikia? Wewe ni kakako. Unaweza ukalali kwenye hela ukigaiwa ukanunua gari, mwisho wa siku tukaacha hata kupeana lift. Lazima uwe ngangari ngangari, ujikaze. Usinywe pombe tu, pombe sio nzuri. Unaona kakako unavyozeka, pombe sio nzuri. Unaona? Lazima uwe ngangari mwanaume. Unasemaje Maige? Eh? Maige, umekula? Maige mnakula? Ona! Wanakula hawa. Yaani wewe kula radeki. Mmemchokoza kichaa, mmempandisha maruani. Sisi ndo tunacha nje mnakula.
Hey, bro, tulia basi.
Wanakula.
Kama hivyo mnazingua mnajua. Yaani mnaenda kula mnatuacha tumekaa pale.
Umetoboa kidole lako. Babu. Sasa nisikilize. Yaani hapa leo mmeingia kambi ya wafungwa, mmepanda boti ya vibwengo. Hakuna kulala mtu sasa. Hapa wote ni kukaa hapa nje, kula hapa nje, kulala hapa nje. Haiwezekani mkakaa ndani mnakula, sisi tunabaki mnamnyima mtu chakula.
Sikiliza brother, nikwambie kitu. Swala kuuza nyumba haitowezekana.
Aya.
Lakini kwenye swala kuhusu msosi wa ndani humu, kama unavyofahamu dada Shima na roho yake mbaya ile.
Hakuna cha dada Sifa, nyinyi mna roho mbaya. Tusiuze nyumba mtuloge ji. Nyie ambao mnaweka mambo mlangoni ukiruka tu pa wala anatoa. Sasa kuanzia leo hakuna kulala ndani, wote huku nje. Hakuna kukaa ndani wote, hamna kula kula. Twezetu. Twezetu. Chakula.
Kaka WANDINDI ndio anakuja na waka waka hapa kijinga kijinga. Sasa msosi ndani humu kama unavyofahamu dada Shima na roho yake ile. Mimi nafanyaje? Sawa, nyie nendeni ndani, mimi najua tunaisolve vipi. Sawa. Wow. Karibu.
Hapa kwenu.
Unaweza kuingia ndani?
We.
Eh?
Hapana.
Kwa nini?
Hicho ndio kilichonileta kwanza. Vipi la swala la nyumba? Bado mnaendelea tu au mmefikia hata mwafaka?
Swala nyumba kwa kweli mgogoro bado mzito. Bado kuna mvutano mzito sana.
Jamani, mjitahidi basi mmalize. Unajua mimi nachoka. Sababu matatizo yako ndio ya kwangu mimi.
Yeah.
Ya kwangu mimi ndio ya kwako. Sasa hivi mnavyoendelea mnanipa mimi kaeka. Yaani mimi napata shida huko. Nahangaika maana sijui la kufanya.
Lakini hakuna kinachoharibika. Sababu naamini mimi hivi punde mgogoro utakuwa umeisha kabisa. Kwa hicho ndio kinakufanya uogopa hata kuingia ndani.
Wewe.
Eh?
Hapana, siwezi kuingia.
Shani.
Nyinyi tu kwa wenyewe mnalogana, mimi mtu baki.
Sawa. Sababu wanasemaga siku zote imani ya mtu itabaki kwenye moyo wake.
Bora iwe hivyo tu.
Sio kusikiliza. Yaani shida iko hapa. Sisi wawili sote pande zote mbili hatuna maelewano.
Wewe mwenyewe sikuamini. Wewe mwenyewe sikuamini bwana. Kalale kule.
Amkeni, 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 mnalala lala tu. Amkeni, kumekucha, nendeni mkafanye kazi. Amkeni. Mnalala tu, mnalala bure tu hapa, mnalala tu. Hii sio sehemu ya kulala lala ovyo. Amkeni. Nataka nikuje mkeka, amkeni, amkeni.
Sasa roho mbaya huyo.
Kamaige. Kamaige. Njoo mara moja. Kaka. Hii ni mikojo hii. Kaka WANDINDI yuko sawa kweli?
Hebu mwamshe, mwamshe.
Ngoja ndio mwamshe. Kawandindi. Wewe Kawandindi, amka mimi nataka nifanye usafi.
Halo? Halo?
Amka mimi nifanye usafi. Fanya haraka, mimi nataka nifanye usafi.
Ulema.
Ni hati umechukua?
Hati imechukua vipi wakati jana usiku nimekupa?
Ndio umenipa. Niliweka chini ya mkeka alafu sasa natafuta sioni.
Washakupiga wewe.
Shinipiga.
Wamekupiga wafuate.
Oya, iko wapi?
Iko wapi nini?
Ndio iko wapi nini?
Iko wapi?
Iko wapi nini? Mbona sikuelewi?
Mimi niliweka hati hapa usiku.
Nikaifunika na mkeka nikalala hapa hapa. Kwa hiyo nyie mmeamua kunibeba, mmeniweka pembeni, nimechukua hati hapo mmerudishia.
Hati?
Eti hati?
Sikiliza wewe blaza.
Kaka WANDINDI usitanie.
Usije ukatuona sisi mazezeta. Usituone sisi ni nzenze, unasikia?
Hatutaki utani na wewe.
Wewe usinionyeshe
Tunataka hati. Tunataka hati.
Afu nyewe mnamchukulia huyu kalewa, rudisheni hati.
Yeye anatuchukuliaje kwani?
Haiwezekani, hii hati lazima ipatikane.
Blaza wewe.
Hii hati lazima ipatikane.
Acha, wewe unaangalia nini? Unaangalia nini? Wewe kwa akili yako unakubali hati iko hapa.
Inawekaje hati chini ya mkeka?
Ni hati muilete hapa. Lazima hati ipatikane hapa. Tunachotaka sisi ni hati.
Oya, naombeni hati.
Ngoja nikwambie.
Naombeni hati.
Sikiliza nikwambie.
Mimi nitakunywa pombe.
Kaka WANDINDI hatutaki utani na wewe.
Hati sio pombe wala sigara kama unavyofikiria.
Hiyo ni hati.
Wewe unataka hati, sisi tunataka hati. Hati ni nyumba ya bro, acha masiala. Wewe vipi wewe? Wewe vipi huyu?
Huyu atakuwa amechukua hati yeye mwenye anatuzunguka.
Acha
Wewe unatuzunguka. Hatutaki.
Sisi sio wajinga kama unavyofikiria.
Hapana.
Hati ipotee, hati tukuchekea hati.
Nasema hivi, naenda kunywa pombe. Ninakuja kuwasha moto.
Yaani mnatakiwa mrudishe hati.
Hautujui.
Wewe afu wewe mwache afu.
Unachukuliaje?
Unatuchukuliaje? Unatuchukuliaje kwani?
Unachukuliaje?
Wa mwanangu.
Wewe unachukulia
Hapa hatukubali. Hapana, hati tunataka ni hati.
Unasikia? Hati
Wewe unapoteaje?
Kaka Maige usikubali. Usimwache.
Sisi sio wajinga bro.
Usimwache kaka Maige.
Kwa kipindi cha marehemu baba alishawahi kusema hili litakuja kutokea na limetokea. Sasa nakwambiaje?
Mmeiba hati.
Wewe tumeiba hati.
Yaani nyie mmeiba
Kaka Maige wanaondoka. Wanaondoka sasa.
Swala hati. Sister
Wanaondoka wachukua. Wanaondoka bwana. Wafuate hati azoe. Aisee, hapana. Kama Ige.
Wafuate wale wanaondoka sasa kaka Maige. Mbona hivyo? Ah!
Ah, wenyekiti. Babu zangu. Yaani wamna kitu wamenikera pumbavu wao.
Yaani
Mimi ni ndugu yao, mimi ni kaka yao, wanashindwa kupiga saluti. Mimi wakukataa msimamo wangu mimi.
Yaani muda huu uliotoka hapa hapa kikao kimefanyika sasa hivi. Mara umeshautwika nge.
Mimi nawaambia
Taratibu benchi. Usilie, usilie. Bwana wewe. Usilie. Unacholilia nini?
Wanashindwa kusikiliza. Wanashindwa mimi kaka mkubwa. Jemedari wa nchi.
Hebu kwanza nieleze nini unacholilia haswa nini na ujio wako ukoje? Wanashindwa kukusikiliza kina nani?
Wewe umetuambia tutoke hapa tuende tukajisati.
Ndio.
Mtu anashindwa kusema bwana, nilikuwa Tanzania, nilikuwa na wacheleji natikisa kiberiti. Hii hapo nani hati yenu. Wanashindwa mtu kujitokeza. Wananicheka, wananikebehi mimi.
Wewe hapa sasa hivi una furaha, ushaipata.
Nipate wapi? Na wabebe, itoeni asija kama mambo makubwa. Sasa nilichokiamua, nimewambia hivi, naenda kusoma Albadili. Wakasema isomwe. Nikamwambia kama mko tayari, mikono juu, watu wakanyoosha, akasema all right, kwa mwenyekiti.
Ngoja Kawaida ya Albadili, Albadili ina kanuni nyingi, ina kanuni kali. Albadili kwanza, unapomsomea mtu haikopeshi. Kwa hiyo je, mmekubaliana?
Yaani hapa umekubali kile kitu ulisema Albadili, watu mikono wa kama wanajeshi. Nasema hali hapo, naenda kwa mwenyekiti.
Sawa, umefika hapa ndo kwa mwenyekiti.
Yaani kama waona wanapokufa wanatungana kama shanga, ni wakufa leo huyu wa bosi wa pili wa tatu. Wewe wacha sasa niende.
Haina shida. Mimi naposwalia pale anaweza akapatikana shehe, basi itasomwa.
Haya. Watakufa kama naona wanapokufa.
Ni hapa mara moja tumeshaenda kaukitambui.
Hello bro. Vipi habari za mida? Sasa samahani, nilikuwa nataka kuuliza umefika wapi? Sasa nilikuwa nataka ungesubiri kwanza kwa sababu kuna jambo halijakaa sawa hapa nyumbani. Nataka nikiliweka sawa afu ndo nikushtue uje. Hamna, yaani biashara lazima ifanyike tu. Toa shaka hilo. Kuna jambo tu naliweka sawa afu nitakurudia tena. Bosi wangu. Sawa sawa.
Ni jambo gumu sana tena zito. Sasa basi, kama kuna mtu yoyote kahusika na upotevu wa hiyo hati kwenye upande wa familia yetu hapa, tafadhali naomba aisee, yaani chonde chonde, naomba muirudishe.
Ona, unasema hivi unamaanisha kwamba una wasiwasi na mimi kaka?
WANDINDI vipi?
Sawa.
Uko poa?
Yuko poa.
Kabisa. Jamani, naona umepumzika kidogo.
Wewe endelea na kusikiliza.
Jamani, mimi hata sina mambo mengi, yani kilichonileta hapa, wakati napita nimekutana na ustazi. Amenipa taarifa kwamba Albadili tayari imeshasoma. Sawa? Ingawa tunachukulia tu simple, lakini swala ni zito tukisema tuzame nalo. Albadili sio kitu cha masiara. Maana hapa tuwezi kujua katikati yenu hapa Kile kitu kipo kwa nani. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Ndio ujumbe wangu ndio niloleta. Albadili tayari imeshasoma. Kwa hiyo tusubirini majibu. Ndio hiyo.
Bwana wewe ya. Unafunua funua watu nini? Unaogopa kufa. Albadili ndio ishasoma.
Yaani WANDINDI naye pombe sio utaacha garini. Yaani ndio maisha yako utakayojichagulia hayo.
Bila pombe hapa ningeshakufa. Hii pombe ndio inanistiri, uchawi umejaa kibao.
Ndio imani yako hiyo. Haya, mimi ya kwangu ni hayo tu jamani, ndio nilicholeta.
Wewe nyasi umeitoa wapi?
Mimi nilikuwa napanga panga maua hapa nikaikuta ipo chini ya tofali hapa.
Ukaishika, ukaifungua. Na hii bwana imesomewa albadili. Hey.
Nadhani mmeniita hapa bila shaka kuna jambo lenu. Basi nashukuru kwa mwito, nielekezeni kuna shida gani hapa?
Shida tuliokuita hapa mwenyekiti, mdogo wangu alivyokuwa anafanya usafi hapa, ameiona hati hapa na ameishika. Sasa tuna wasiwasi, ndio maana tukaona tukuite ili uje utupe maelezo tufanye nini.
Manake hii wamesemea albadili. Yaani hapa tuna wasiwasi.
Labda niwaeleze kitu kimoja. Arubadili na hati, yani nyinyi na hiyo hati havina mahusiano yoyote. Unaweza ukaikamata, si mlishasomea arubadili mpaka sasa sikuna usalama wa kutosha, hakuna yeyote alozulika, si ndivyo?
Ndio, ndio,
Basi hiyo haina haja, unaweza ukaishika tu.
Achukue kama hivi.
Na vile vile labda niwaambie kitu kimoja.
ndio.
Ahadi ile alokuwa anasema Maige kikaoni pale, nadhani imetimia, kwa sababu si kwamba napendelea upande mmoja, imetimia hivi. Mwenyewe alikataa nyumba yake isiuzwe, na nyinyi mlifanya arubadili. Kwa hivyo sasa aliyechukua hiyo hati hayupo. Sasa mmeshafanya arubadili, hivyo sasa mkichukua hii hati mkiuza, atakayeshiriki neno la kuuza na kumkabidhi huyo mnunuzi, yeye ndio atazulika, atafuata mmoja baada ya mwingine. Sawa. Kwa hivyo sasa Msiuze, fanyeni kama alivyosema Bwana Maige.
Sawa sawa.
Alisema kuwa mnaonaje tukipangisha ile nyumba, tuipangishe, kisha ile pesa baada ya mwaka mmoja tukutane, tuangalie palipo pabovu, tufanye matengenezo, inayobaki tugawane. Hivyo ndio kinachofuata. Kwa hivyo mi naona kwa upande wa hati mnaweza mkakamata tu, hamna shida yoyote. Sawa?
Sawa.
Huwezi kuchukulia mkopo labda.
Hilo jambo zuri. Kinachotakiwa kufanya ni kufanya makubaliano wote kwamba hii hati tunaenda kuchukulia mkopo, muelewane wote kwa pamoja, haina shida.